Mambo vipi? Ndio tunaendelea kuzungusha boda tuchaka hapa Benjamin Mkapa, nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wakiwa wanajiandaa kuingia ndani kwenda kuangalia yatakayojiri, ikiwemo utambulisho wa wachezaji wapya, lakini mechi ya Simba na Gor Mahia kutokea Kenya. Sasa hili ni basi limetoka Mbeya, tupo na mzee wetu huyu hapa. Mzee, mambo vipi?
Ah, safi tu, habari za asubuhi.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Umetoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, nini kimekuleta Dar es Salaam?
Yeah. Mimi kwanza ni mshabiki wa Yanga sana sana.
Wewe ni mshabiki wa Yanga?
Kwa hiyo nimekuja kuangalia watani zangu wana mambo gani?
Wana kipi?
Wana jipya ambao yani tunaiona kama ni jipya.
Nyie mamluki mmetumwa nyie eh?
Sasa sijatumwa. Nimekuja kibinafsi yani. Mimi mwana Yanga sana.
Usikute nyinyi ndio mmetumwa na Yanga ndio mwangalie mbinu.
Ah, hamna. Hamna, tunaangalia tu jinsi watakavyocheza. Lakini sidhani kwamba wana wachezaji wazuri.
Wenyewe wanakuambia wamesajili na tarehe 16.
Na kila mwaka ndio wanavyosema. Kila mwaka.
Tarehe 16 msema mtoki Bushere.
Hata wao wanasema hawachezi. Sasa sielewi.
Ni hawachezi hao wanasema hamtoki tarehe 16.
Ah, sisi tunatoka, maana lazima tuwafunge ili wajue kwamba sisi bado tupo.
Wamesema hawataki mazoea sasa.
Wataipata tu.
Mwafunge nyinyi tu kila siku.
Ah, si ni jambo la kawaida kabisa.
Na kila ninayemuuliza shabiki wa Simba anasema kwa kuwaonea aibu tatu.
Ndio. Mchezaji upi wa kutufunga tatu sasa? Yupi?
Kuna pale kuna Mpanzu au sio bwana, wenyewe wanakuambia.
Mpanzu si alikuwemo wakati tunamfunga jamani?
Ile mechi wanasema hawakuwa tayari.
Ah, ni sahihi kabisa kwa wanavyoongea. Lakini simuoni mtu wa kutufunga kwa kweli.
Pale Mbeya wanakufahamu kwa jina gani? Na pia sehemu gani?
Naitwa Mwakasoda.
Mwakasoda.
Ila jina langu kamili naitwa Jason Mwakasonda, lakini nimeboresha jina naitwa Mwakasoda.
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 Kumbe majina yanaboreshwa.
Sana. Mbona nyumba tunaboresha?
Bwana mzee Mwakasoda anakuambia majina yanaboreshwa.
Wana sana.
Sio jina lako limekaa kali wewe kama mitishamba unashindwa kuliboresha jina. Huyu mzee anaitwa Mwakasoda.
Ni Mwakasonda au Mwakasoda.
Lakini kaliboresha limekuwa Mwakasonda, likaboreshwa likaja Mwakasoda.
Nimetoka Tukuyu. Nimetoka Tukuyu. Watukuyu pale Katumba.
Na desturi ili umjue Mnyakyusa, hii mwa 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 lazima uisikie hii. Mwangorombe au sio?
Ya Mwafilombe.
Si Mwakilombe,
Mwafilombe, Mwakyusa,
Mwakatundu.
Mwakatundu, Mwakatumbula.
Umesikia maneno? Huyu ni shabiki wa Yanga na unaona hapa umo umo baba. Umo umo. Bana mzee Mwakasoda, tunashukuru sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Na karibu sana Simba Day.
Asante, karibu hata tarehe 12.
Tarehe 12 tarehe Yanga Day nitakuwepo.
Yanga Day ya. Asante.
Na wewe utakuwepo.
Tutakuwepo tu.
Sawa bwana. Huyo ndo mzee Mwakasonda aka Mwakasoda.
Mwakasoda.
Soda gani mimi sijui.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga.